Mtazamaji, na kukaribisha katika dawati letu la ripoti ni kupasha kwamba iwapo ulidhania ni rahisi kupingana na serikali iliyo mamlakani, basi ulikosea, kwa kuwa serikali itafanya vyovyote vile kukandamiza maono yako, hata ikibidi kutumia mfumo wa kinyume na sheria. Kwa nini niseme hivi? Mtazamaji, ripoti zinazosambaa kwa sasa mitandaoni ya kijamii ni kuhusiana na tetesi zake Cleophas Malala, mpinzani mkubwa wa serikali tawala, kwa kupitia chapisho kwenye mtandao wake wa Twitter amesema, "I'm now being arrested for scripting a play, Echoes of War." Ningetaka kukufahamisha kwamba Echoes of War ni mchezo wa kuingiza unaoingizwa na shule ya upili ya Butere Girls. Hata ingawa kulikuwa na jaribio ya kupiga marufuku kwenye tamasha la muziki kiwango cha kitaifa, lakini mahakama ikatofautiana na kurejesha, pengine kutokana na ukweli ya kwamba ni mchezo ambao unafichua uovu na udanganyifu serikalini. Ningependa usikilize baadhi ya mistari ya mchezo huu.
Who must go? Zakayo must go. He must go. Your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government.
Mtazamaji, kutokana na ukweli ya kwamba mchezo huu wa kuingiza unafichua maovu serikalini, hakuna jinsi serikali tawala ingekubalisha uchezwe katika kiwango cha kitaifa, wakihofia kuwa itaharibu sifa mzuri za taifa letu. Ningetaka pia uelewe ya kwamba katika shule ya upili kuna vitabu vya lazima, ukipenda setbook, ambazo huongelelea hasa matokeo ya utawala mbovu, na hii huenda ikawa ni kizungumkuti kwa serikali kusimamisha Butere Girls kuigiza mchezo huu. Tukiangazia kwa upande mwingine, iwapo Butere Girls wataigiza mchezo huu kwa kiwango cha kitaifa, itabadilisha mwelekeo wa kisiasa hapa nchini, hivyo basi kupa serikali tawala tubudoto la kisiasa, kwa kuwa kwa sasa upinzani kupitia Cleophas Malala ambaye ni mwandishi wa mchezo huu wa kuingiza na ni mkaribu sana wa Rigathi Gachagua, huenda wakatumia kupinga serikali, wakielewa vizuri ya kwamba hakuna jinsi serikali itaweza kupingana na kudhulumu wanafunzi. Na kama jinsi kichwa cha mchezo huu kinavyoashiria, The Echoes of War, huenda hii ikawa ni mkakati mpya wa kisiasa wa upinzani wa kukabiliana na serikali. Na ni kina nani hawa watakuwa majeruhi wa kisiasa kupitia mchezo huu wa kuingiza wa Butere Girls? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha kwa moyo mkunjufu ni kuombe ubonyeze subscribe button chini ya kituo hiki nambari 2 nyuma ya kuna kwa taarifa za aina hii. Hapa ni NEMU Media.